Nyumba ya kuoa ni ile nyumba ambayo baba ndiye kiongozi. Hilo ni jambo la kwanza. Hiyo ndiyo nyumba ya kuoa. Baba ndiye kiongozi katika nyumba hiyo. Lakini sio kiongozi tu, anajitambua majukumu yake. Tupo mababa, lakini hata majukumu yetu hatuyajui kwenye familia. Na likitokea tatizo dogo, usishangae ukamwona mtu watoto wake anamkabidhi nyingine. Bwana, nimekuja nini? Watoto wako kule nyumbani, watoto wa nani? Wako wewe, sema shida yako. Unaambia watoto wako, wewe si ndio ulokaa na mamake? Mimi nilikuwepo mimi? Au wanao mjomba? Wewe sema tuna tatizo kwa wanangu. Kwa nini watoto wako unamkabidhi mwingine? Ni kukwepa majukumu. Tunaongopeana eti ndio mapenzi. Zile ni lugha za watu kukwepa majukumu yao.